BMG, pamoja daima.
Kamati imetupa maelekezo mbalimbali ya kufanyia kazi. Kwanza, migodi yote ambayo serikali inaubia au ile ambayo inachimba, basi dhahabu yake iletwe hapa. Ni jambo ambalo tutalitekeleza mara moja na halihitaji mjadala. Lakini mbili, wale watu wote wanaoajiriwa hapa ndani tuhakikishe kwamba local content inazingatiwa. Tunalifanyia kazi na tumeshaanza. Na la maana sana ni kutoa wito tu kwa Watanzania wote, wachimbaji wote mahali kokote waliko, kwamba serikali imeamua sasa madini yake yanayochimbwa ndani ya nchi yetu yaweze kusafirishwa kabla ya kusafirishwa nje ya nchi. Na huu ndio msukumo wetu mkubwa, kwamba tumejenga hivi viwanda sio kwa kubahatisha, tumejenga hivi viwanda ili viweze kufanya kazi na madini yote, dhahabu inayochimbwa hapa ndani isafishwe tuuze nje ya nchi. Kwa hiyo tunakamilisha taratibu ambazo ni za kimataifa za ithibati. Zikikamilika hizo, tutakuja na utaratibu mpya ambapo tutasema kabisa hakuna dhahabu ambayo haijasafishwa itasafirishwa nje ya nchi, kwa sababu sheria ya madini imeeleza dhahiri kwamba madini yote ambayo hayajaongezwa thamani hayatasafirishwa nje ya nchi. Na tutaanza na yale ambayo tunachimba wenyewe, alafu taratibu tutakuwa tunakwenda. Na serikali imefanya kazi kubwa, imepunguza kodi kwenye madini yanayouzwa hapa ndani, na naamini kwenye mwaka huu wa fedha serikali itakuja pia na kivutio kingine kwa ajili ya wachimbaji wetu ili wengi zaidi waweze kuleta madini yao kwenye refinery hizi.
Kamati ya kudumu ya uwekezaji wa mitaji ya umma PIC inaendelea na ziara yake, na leo tulikuwa tuko hapa kwenye refinery hapa ya dhahabu ya Mwanza ambayo inamilikiwa na STAMICO. Tumeona mradi ni mradi mzuri, mradi ambao unatija, mradi wa kisasa kabisa ambao una gharama ya zaidi ya bilioni 16 kwa lengo la kusafisha dhahabu na hatimaye kuepuka kama taifa kusafirisha dhahabu ambazo ni ghafi. Kimsingi mradi unatija, tumeushuhudia vizuri na tuchukue nafasi hii kupongeza Wizara ya Madini. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana kwenye kulea shirika hili la STAMICO. Kama mnavyofahamu, shirika hili miaka michache iliyopita 2017 kushuka chini lilikuwa ni shirika ambalo kwa kweli linatengeneza hasara kubwa, na mpaka ilifika kipindi kama kamati tulitaka kushauri serikali iweze kulifuta kabisa, kwa sababu ilikuwa ni mzigo mkubwa kwa serikali, lakini wameweka mikakati vizuri, wamejipanga vizuri kupitia miradi yao. Sasa hivi limekuwa ni shirika ambalo linapata faida mpaka linatoa gawio serikalini. Na sisi kama kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma, wajibu wetu ni kuisimamia serikali na mashirika yake kuhakikisha kwamba inafanya uwekezaji ambao una tija kwenye mashirika yake na hatimaye iweze kuleta gawio kwa serikali. Kwa hiyo natoa rai, kwanza nawapongeza STAMICO kwa kazi nzuri ambao wanafanya, lakini pia natoa rai kwao waendelee kujitahidi kubana matumizi na kuendelea kufanya uwekezaji ambao una tija ili kuhakikisha kwamba wanazidi kutoa gawio kwa serikali.
Naitwa Meja Jenerali Michael Joseph Isamuhyo, mstaafu, mwenyekiti wa bodi ya wajumbe wa STAMICO. Leo ilikuwa ni siku njema sana kwa upande wa shirika, na hasa baada ya kupata ugeni huu katika kiwanda hiki cha refinery cha kurefine dhahabu. Tunapopata ugeni kama huu na hasa viongozi kama hawa ambao ndio wanasimamia uwekezaji katika upande wa muhimili wa bunge, inakuwa ni faraja kwa sababu tunapata mawazo mapya na tunapata maelekezo, na kama jinsi ilivyo leo wametutembelea na wametembelea kiwanda chote kuanzia processes zote ambazo zinafanyika hapa kiwandani. Lakini si hivyo tu, wameweza kuuliza maswali, na haya maswali sisi kama shirika tunachukulia kama ni maagizo, lakini pia wametoa maswali mahususi ambayo tutayafanyia kazi, na naamini kama tutaendelea kupata ziara kama hizi za viongozi, kwa kweli tutaendelea kuongeza ufanisi na kiwanda hiki kitakuwa na manufaa makubwa sana. Kama alivyosema makamu mwenyekiti, kiwanda hiki kina uwekezaji mkubwa, na sisi katika uwekezaji huu tunamiliki 25%, lakini ardhi ambayo iko hapa tumeikodisha kwenye kiwanda hiki na tunaendelea kuingiza fedha.
Na tumepewa maelekezo kwamba ni vizuri tujitahidi tuwe makini kuhakikisha kwamba hawa wawekezaji ambao wamewekeza hapa, basi na sisi STAMICO tuweze kupata faida ambayo itakuwa na manufaa kwetu na kwa wizara kwa ujumla.
BMG pamoja daima.